Isaya 1:19 anasema kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo mema ya nchi yanajia wapi? Ni pindi ambapo mtu anaanza kutii na kukubali kumfuata Yesu Kristo na kufanya mapenzi ya Mungu, ndipo utakapoanza kuona mema ya nchi. Yamkini unayafanya sana, yamkini unatii sana, yamkini unaenenda vyema sana, yamkini unafanya katika viwango ambavyo unaona kama vile Mungu amekuacha. Nikwambie, Mungu si fedhuli. Anasema katika Isaya kwamba sikio lake sio zito na mkono wake si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Yeye anaweza kukusaidia, yeye ana uwezo wa kukuongoza, yeye ana uwezo wa kukushika mkono, yeye ana uwezo wa kukutia nguvu hata ukabaki ukistaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mawazo yake yapo juu sana, mawazo ya amani, ya kukupa tumaini, ya kukupa